Mheshimiwa Atwoli, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Oparanya, nyinyi mimi najua shida yenu iko wapi.
Mpaka Atwoli kwanza bwana.
Mnanyonya matiti ya watoto wadogo ndo akili zenu zimekuwa punguani. Shame on you.
Akamalire. Hata mimi namalizia kuongea hivi Atwoli wewe. Wewe umuoe mwanamke umpeleke kwa Masai huko, ng'ang'ana msichana huko. Toka kwa siasa, wewe si mwanasiasa, hiyo kumbavu peleka kwako huko. Wewe ni mama nani? Mshenzi, mshenzi wewe.
Mimi pia nasema ya mwisho. Mimi pia nasema
Kidogo kidogo mafula
Thank you very much. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Oye.
mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Oye.
Mashinani.
Harambee.
One time.
Thank you very much. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kukaribisha kila mwananchi kwa Bunge la Mwananchi Western Edition. Mimi naitwa Festus Sakwa, Speaker wa Bunge la Mwananchi. Nachukua fursa hii kumleta Prime Minister Mheshimiwa Orata. Thank you.
Kwa ufupi fula itse. So marambe ta fula itse ni nyingi.
Haya. Moja kwa moja hadi kwenye mada.
Mukhola muri mbila khubona khukasana.
Mimi naitwa Mheshimiwa Orata, Waziri Mkuu wa Bunge la Mwananchi Western kwa ujumla. Jambo la kwanza nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mheshimiwa William Samoei Ruto, huna bahati, huna lako. Kila loophole yote yako tunafunika. Hakuna mahali utatorokea. Come 2027 tunataka kujua ya kwamba zile kura ambazo unaweza kuwa unadhani utatangazwa nazo, sisi tutatembea kwa mguu mpaka State House utuambie zimetoka wapi. Sisi tunajua ya kwamba hata kama hatujapiga kura, Rais wa Jamhuri ya Kenya mwaka 2027 ni Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna.
Sifuna.
Nimeona Mheshimiwa Watermelon akiwa State House na nilijua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Watermelon atameenda mara yake ya kwanza kuingia State House, ameenda kule kuomba mbili mbili, hand to mouth.
Kalonzo. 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 Kalonzo mtu mkora. Kwa mao sana.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Watermelon, wewe kula yako hand to mouth, tuwachie Linda Mwananchi na Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna.
Toka enda. Sifuna.
Karibu Bryce.
Rais ongea mimi niongee.
Yaani moja kwa moja mpaka mada.
Kidogo kidogo sababu imekula.
Asante sana, asante sana.
Kama furaha.
Kwanza nachukua nafasi hii kushukuru Waluhya wote ambao walijitokeza tarehe 25 na tarehe 26 kumlaki kijana wetu Edwin Watenya Sifuna. Ile rali ambayo ilifanyika Trans Nzoia na Bungoma ilionyesha kweli sisi Waluhya ni watu wa Mulembe na sisi ni watu wa amani. Bwana Spika, mimi sijaiona rali kubwa namna hiyo na hakukuwa na gun hata mmoja. Hawa wanasiasa wengine mnafaa muige huo mfano.
Nguni wangesimama wapi?
Ngona simama wapi sasa?
Iwapo kuna mtu yeyote ambaye anafikiria kuwa Edwin Watenya Sifuna is a pushover, mimi nawaambia kuwa huyo mtu afikirie mara mbili. Jambo la pili, Bwana Edwin Watenya Sifuna, ushakwenda nyumbani, umekaribishwa. Wale walikuwa na kucheka tu hauna kwenu, umekaribishwa na kila mtu kule nyumbani. Sasa mimi nataka kuomba hivi watu walinda mwananchi, tunataka tukishatoka ile rali ambayo itakuwa kule Homa Bay, tunataka Sifuna uorganize mkutano hapa Kakamega hapa Bukhungu Stadium, kwa sababu Kakamega ndiyo headquarters ya Western.
Ada kumeza nangwana, kameza nangwana, khena kazi.
Ukuje tukuidhinishe rasmi, sisi kama wanamlembe tukuachilie kwa mikono ya Wakenya, uende ukatafute kura ya urais. Ukishatoka hapo, Bwana Edwin Watenya Sifuna, nataka uende uite mkutano kubwa, ujaze Kasarani yote, Nairobi yote, Kenya mzima, watu wakutane pale, utoe tangazo lako kuwa unaenda kuwania urais wa nchi hii, na sisi kama Wakenya, sisi kama watu wa Mulembe tumeamua tunakusupport 100%.
Ama hapana.
Jambo la tatu, Bwana Spika, wakati sisi tumekuwa kule tukiongea na president wetu wa sita, huyu Barasa alikuwa kule Amagoro kwa Wateso akidanganya Ruto. Barasa anadanganya Ruto eti anaenda kumtafutia kura hapa Western. Wacha niwaambie, Ruto usidanganywe na Barasa. Barasa is on his way to Linda Mwananchi. Barasa ashasoma ground, amejua kuwa bila Linda Mwananchi hakuna mahali popote ambapo ataenda. Na sisi kama Linda Mwananchi tumekaribisha Barasa. Tumekukaribisha, wakati ukifika we kuja.
Akuje kwetu.
Lakini ukikuja unakuja kama mwananchi mwingine, haukuji kama governor.
Mpole.
Sisi ugavana wako hatutambui, kwa sababu tuna gavana wetu ambaye tunatarajia ambaye ni Cleophas Wahungu Malala.
Ibaki tu huko. Cleophas Malala.
Sasa wewe kuja danganya Ruto, lakini si mimi hata niliona huko hii rali ya Bungoma, Barasa alitoa magari 5 akatuma watu wake kwenda Bungoma kwa rali. Jana watu wa Barasa wamekuwa na mkutano hapa wakidiscuss venye wanakutana, venye wanaweza wakaingia kwa Linda Mwananchi. Alafu kule kwa Wateso kule Amagoro anadanganya Ruto ati anaenda kumtafutia kura. Ruto, pesa yako itakulwa.
Venye ulikula Ol Kalou ndio vile itakulwa hadi hapo.
Oda.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Oi.
Mimi nataka kusema hivi, wale wazee ambao wako katika two term ama wako kwa serikali, mubaki tu huko.
Ol Kalou oye.
Hakuna kukuja kujaza nafasi kwa Linda Mwananchi ndio mtukanyakie. Hiyo hatutaki. Nyinyi pakini huko huko kwa William Ruto. Sisi tunakuja polepole tuunde serikali yetu ya vijana, tutengeneze nchi hii. Wepo karibu bwana.
Mimi kama wewe mtu mbaya mjumbe wa hili bunge letu hapa. Mimi chairman vitu gani? Vile vitu kumbavu kama hizo, wewe unaongea vitu gani bwana speaker? Nitakutandika bwana. Wewe nini bwana wewe? Nasema hivi, huyo mtu anaitwa PK Salasya, wachana na Sifuna. Vile matako iliachana na mkundu. Toka huko kabisa. Hiyo mchezo hapana, achana nayo. Wachana Sifuna. Wewe ni kijana mdogo sana. Umekuwa kufuta bangi pale Masingo, unakaa pale pale mwisho pale. Na usite transport hapo Shikambi makutano pale.
Shakani.
Na usite transport pale. Wala tu Sifuna, hatuna nyumba kubwa. Wewe ni mwizi, umeiba pesa za serikali, unasema umejenga nyumba. Sifuna kwa nyumba Nairobi kubwa sana. Hata kosa kazi anataka kula pesa ya rental. Wewe kosa kazi unaenda wapi? Wewe utaenda jela bwana. Wewe mtu mshenzi sana, mtu mkumbavu, kwa mmaa sana. Hendo waambie nani, anaitwa nani? Mkubali kwa nani? Anaitwa nani huyu?
Mgani?
Mdozi wake yule ndio Malwa.
Eugene.
Hendo yule Malwa correct bwana. Kwa mmaa sana wewe.
Kembo.
Tena ngoja kwanza. Tena uende uoe mwanamke. Waje kuleta kumbavu hapa. Kutobola basi.
Yenyira kotesha.
Atashira nyakala nyole. Abula mani kubuna yetao na atashira.
Jambo la pili ama la mwisho ama second last, ningependa kuchukua nafasi hii kuambia wajumbe pamoja na wanasiasa wa Kenya kwamba shame on you. Sijawahi ona watu wapumbavu kama wanasiasa wa Kenya. Eti mnaanza kutusiana ati wewe una nyumba, wewe uko na nyumba kubwa, wewe uko na nini.
Una nyumba ni nini?
Muna akili, hamna agenda. Nyinyi ndio watu William Ruto alikuwa anasema hamna agenda na mko kwa serikali.
Sana sana Salasya na agenda.
Mheshimiwa PK Salasya, wewe sisi kama wana Kakamega na watu wa Western tulikusaidia tukakujengea nyumba nyumbani, tukakubomea nyumba nyumbani.
Peleka kumbavu yako huko. Kamuto kashenzi sana. Nyumba tuliboma, tulienda sisi wote.
Ulikuwa huna hata nyumba ya nyasi.
Ulikuwa kama singo huko.
Lakini saizi wewe sasa saizi umeshaiba pesa ya serikali, umejenga pale nyumba, there's no any development in Mumias East.
Ndio kusema Sifuna na nyumba. We
Unaanza kutusi Mheshimiwa Sifuna ati hana nyumba, hana nyumba, hana nyumba.
ataona nyumba. Wewe ulikuwa kujenga.
Na sisi wenyewe tulikuwa pale kwa boma tukikubomoa nyumba ya matope.
Tukijenga tena matope. Huyu mtu mjinga zaidi.
Kama mimi nadanganya mbele ya Mwenyezi Mungu, kesho twende kwa PK Salasya tudondoe hiyo ukuta yake, tuone kama tutapata ndani udongo.
Akufe, nani akufe? Hapana, amejenga ingine permanent
Hiyo ni nyumba ya udongo. Hiyo permanent ni wizi na ni pesa ya serikali.
ya serikali.
Mheshimiwa PK Salasya, wakati ambapo utaanguka kura 2027, kitu ya kwanza itakuwa kwa mlango, kitu ya kwanza itakuwa kwa mlango yako ni EACC.
Utakula ngumu.
Thank you.
Asante. Mimi nataka kuzungumza na rais wangu wa sita, Edwin Watenya Sifuna. Nataka uzungumze na hawa watu ambao wanakuitaita kwa media, sasa sijui Citizen wapi wapi.
Usiongee.
Sasa hizi Edwin, wewe ni rais. Kama mtu anataka kuzungumza na wewe kwa media, wacha media ikuje kwako. Wewe sio Alionya. Edwin Sifuna, wewe ni president wa nchi hii wa sita. Wewe sio Alionya. Wewe sio aka kanini kanaitwa jaka ka ODM ka wewe si Kasmuel bana. Hawa watu inafaa wakuheshimu. Na mimi nataka nyinyi watu mpatiane security ya kutosha kwa president wetu. Nishaongea na huyu rais wa Burkina Faso, huyu anaitwa Ibrahim Traore. Anataka atafute maninja sita kutoka kule wenye walitrain kule Russia, wakuje wakalinde Edwin Sifuna wetu.
Hata mimi nilikuwa na wapige watu mbaya sana.
Nikitoka hapo bwana Speaker, nataka kuzungumza na huyu PK Salasya. PK Salasya, mimi siku ya Jumanne, on Tuesday, tulikuwa kwenu pale Shanda.
Tumekuwa kwao. Walimkataa.
PK, wacha nikuambie, wewe hauna kura kule Shanda, hauna kura kule kwenu.
Enda nyumbani. Jipange kwenda nyumbani.
Kama unafikiria ati kura inaenda kupigwa kwa TikTok, watu wa kwenu wamekukataa PK Salasya.
Mimi na support. Unataka kuna mimi kuongea. Wewe.
Watu wa kwenu walihesabu miradi zote zenye Washiali alifanya.
Wewe.
Wewe mradi ya maana ambao wamesema wewe umepaka rangi choo na choo ya 500,000 wewe umejenga na 2.7 million. PK Salasya, nataka kukuambia hivi, rudi chini, wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu. Acha kupigana na kijana wetu Edwin Watenya Sifuna. Wacha kupigana na Mluya mwenzako. Hawa Waluya wamekushika mkono. Huyu Edwin Watenya Sifuna amekuwa mtu mzuri, tumemjua mpaka leo. Hii nyumba ambayo unaturingia, hii nyumba ambayo unajenga hii PK Salasya, acha nikuambie, hiyo nyumba utakuja kuishi hapo 2027 baada ya wewe kuanguka kura.
Bila shot
Wanataka kukuangusha, si unajenga nyumba? Hautaishi Nairobi PK.
ya 32 million.
Jenga hiyo nyumba umalize, watu wa Mumias East wanataka kukuangusha, ukuje ukae 24 hours kwa hiyo nyumba yako.
Tuone kama hiyo nyumba yako itakusaidia.
Ngoja nimalizie. Na tunataka ngoja kwanza.
Malamri.
Na tunataka wewe Salasya umekuwa chokora town. Unavuta bangi hapa Masingo, unakaa pale makutano. Hiyo nyumba itakusaidia kitu yote. Wenzako naipa pesa wakijenga vitu vinasaidia. Wewe unaipa pesa unajenga tu nyumba. Nyumba ngo. Taka mamako mbwa.
Bwana mimi ni
Munyeke kumala kusia. Kumunyeke kutia.
Asante sana
Fele ngwilano. Nakabolo.
Mr. President. Mimi jambo langu la kwanza ni kushukuru Waluhya. Raundi hii tumeungana, tutafanya jambo ambapo tunasikika. Jambo la kwanza ni kuambia William Samoei Ruto 2027 ujipange kuenda ubebe virago zako uondoke.
Kabisa.
Sisi Sifuna anakuja kuwa rais wetu wa sita. Jambo la tatu ni watu wa Bungoma. Nawashukuru sana watu wa Bungoma kwa kujitokeza kwa kumuinua kijana yenyu. Kijana wenyu alikuwa amedharauliwa, lakini jambo lenye mlifanya la maana ni kutoka kwa wingi na kumuinua kijana wenyu. Jambo la nne ni kwa Mheshimiwa Kalonzo. Kalonzo, tunataka utangaze msimamo wako tuitambue.
Acha aende.
Kama unataka kuenda uondoke sasa hivi.
Huyu ni watermelon bwana.
Maneno yako hiyo hatuielewi kwa sasa, kwa sababu inaonekana ya kwamba jana ulikuwa State House na ulikuwa umeenda kuchukua kitu kidogo. Jambo la mwisho ni kwamba kwa Salasya. Salasya yeye amekuwa mtu mwenye hana mbele wala nyuma.
Ni bangi tu.
Salasya amekuwa mtu wa mashida ya sana. Lakini saa hii nashangaa venye yeye anaweza dharau Sifuna hata hana nyumba. Na Salasya ni juzi watu wakibeba majembe wakienda kuchimba udongo huku kumjengea nyumba.
Na mimi iko mipini manini
Sasa yeye anaweza jilinganisha na Sifuna.
na Sifuna. Hiyo ni ukweli.
Jambo la mwisho ni kwa Mheshimiwa Atwoli. Tunataka uheshimu kijana wetu Sifuna.
Kabisa, kabisa.
Wewe si mwanasiasa. Uachane za siasa, uache Waluhya wetu, tushike kijana wetu atupeleke mbele.
Wafanye siasa yao.
Hata sisi Waluhya tunataka maendeleo kwa Waluhya. Ni muda sana mmekuwa mkikanyagia sana.
Wanasiasa fanya siasa.
Jambo la mwisho ni kwa William Samoei Ruto. Hata utuletee Deputy President Mluhya, kura yetu ni kwa Sifuna.
Hata Oparanya wa Sifuna.
Wakati wa kina Oparanya iliisha. Sisi ni kwa Sifuna.
Ilishi walikuwa wapi? Sifuna.
Asanteni sana.
Asante.
President maliza tufunge.
Acha nitaongea nikimalizia tena nikiadvise rais wangu wa sita,
Ona mvua ndio. Mvua imeanza. Umeongea vizuri sana. Atwoli wana dibiro Atwoli bwana.
Mheshimiwa Edwin
Order, order.
Oh.
Samola katsasa kubongo direct.
Sifuna.
Wala yo, wala kalungura kati yana.
Edwin Sifuna, kuna wakati mimi nilizungumza hapa nikakuomba ukipenda tafuta mtu anaitwa Gideon Moi kutoka kule Baringo. Tena nataka kurudia leo hii, tafadhali Edwin Sifuna, tafuta Gideon Moi, mlete kwenye Linda Mwananchi, tusonge mbele pamoja, tuchukue uongozi wa hii nchi. Asanteni sana, Mungu awabariki, tukingoja kuapisha rais wetu Edwin Watenya Sifuna.
Sifuna. Sifuna.
One term.
Thank you very much.
One time.
Mimi nataka kumalizia nikisema hivi. Wale watu wanafikiria kwamba sisi Western hapa Kakamega na Western kwa ujumla tutanyima Edwin Sifuna kura, wanaota. Kitu hii tumekuwa tukililia muda mrefu. Raila Amolo Odinga hangeruhusu Western ishikane, na marais wa nchi hawakutaka Western ishikane. Wamekuwa wakiimba wimbo eti Western tushikane, tushikane. Sisi tunakuanga tu pamoja. Ni Musalia na Wetangula ndio wanakuanga wametengana, lakini sisi tunakuanga pamoja. Na mimi kama waziri wa Interior 2027 nasema hivi, mtu yoyote analeta mchezo wa magoons na kuzuia mikutano za Linda Mwananchi, nitaanza kukabiliana na nyinyi kabla hata sijakupewa uwaziri huo 2027. Shame on you.
Thank you. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Atwoli, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Oparanya, nyinyi mimi najua shida yenu iko wapi.
Paka na minja ila paka mpaka tu kwanza bwana.
Mnyanyonya matiti ya watoto wadogo ndo akili zenu zimekuwa punguani. Shame on you.
Akamalire. Hata mimi namalizia kuongea hivi Atwoli wewe. Wewe umoa mwanamke umpeleke kwa Masai huko, ng'ang'ana msichana huko. Toka kwa siasa, wewe si mwanasiasa, hiyo kumbavu peleka kwako huko. Wewe ni mama nani? Mshenzi, mshenzi wewe.
Mimi pia nasema ya mwisho. Mimi pia nasema ya mwisho. Ruto, usipatie Oparanya deputy president. Hata wao mwanamke mwingine.
Hakuna kura ya Waluhya huku.
Alikuwa MP mara ya kwanza akaoa.
Twende bwana,
Akakuwa MP term ya pili akaoa mwanamke mwingine. Akakuwa governor term ya kwanza akaoa mwanamke mwingine. Akakuwa governor term ya pili akaoa tena. Wakati umempatia position ya CS akaoa mwingine kule Tanzania anaitwa Biketi.
Ameoa. Ana wanawake 10.
Sasa saa hizi wewe unataka tena kupatia Oparanya deputy tena aende aoe.
Udepi.
Hao na wako wengine.
Hao Wanjiku una wazimu.
Bwana wewe.